Naam, basi tupate habari zaidi za kaunti ndani ya Dira ya Mashinani na ripota wetu Richard Ohallo.
Serikali ya kaunti ya Kwale imewapa maafisa wa afya vijijini baiskeli na pikipiki ili kuwafanikishia wakaazi shughuli zao za afya, kilimo na utawala. Gavana Salim Mvurya na naibu wake Fatuma Achani wakizindua vifaa hivyo walisema maafisa wa kujitolea wa afya katika wadi zote 20 za Kwale ambao walipewa mafunzo na Benki Kuu ya Dunia pia watafaidika. Madereva kaunti ya Taita Taveta wametakiwa kuwa makini barabarani. Hii ni baada ya ajali iliyohusisha gari moshi na basi ya kampuni ya Wells Fargo kutokea Jumanne jioni eneo la Voi. Kwa mjibu wa mkuu wa polisi eneo hilo, dereva wa gari hilo alifeli kuiondokea gari moshi. Hata hivyo, majeruhi walipata majeraha machache.
Another minibus ambayo ni passenger ilikuwa imesimama. Hii gari ya Wells Fargo ikitoka nyuma ilipata kuna bus already imesimama to give way, train iweze kupita. Yeye akaignore na akawa ako na haraka akataka kuruka reli. Katika ile harakati ya kutaka kuruka akakutana head on na train. Train ikaigonga na ikaifuta ikaisukuma mbele. Katika ile ya impact ya hii kugongana, train pia ikaweza kuondoka kwa ile rail line, ikafuncha hiyo rail line, ikatoka juu, ikaondoka na ile basi ikaenda ikaanguka upande wa kushoto.
Akina mama.
Ametuiba na makesi zimejaa hapo polisi. Anashikagwa anawachiliwa, mara anasemekana ametoroka na pengu. Mara tunashindwa pengu inawezaje toroka na mtu inarudi hiyo pengu inawachiliwa mtu anaenda polisi. Hatujaisikia mtu anatoroka na pengu, lakini huyo mara mingi tunasikia ametoroka na pengu. Anaiba na kurepu mpaka wale wa mama wazee. Hakuna kitu hajatufanyia kwa hii area, kutuchukulia kila kitu hapa, anachukua kila kitu. Huwezi weka drum nje tukipika maombolezi, lazima tukae watu wa kuchunga masufuria, maana anachukua masufuria akipelekaga kwao.
Kila siku anajua anaenda tu anakiiba. Anaiba makuku, anaiba kila kitu, anaiba masafuria, anaiba hata viazi. Viazi wakati chifu alienda huko alikuta viazi karibu gunia 2 huko na kabiji na kila kitu. Na akishikwa anawachiliwa hapa anaishi.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amelalamikia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona na kuwalaumu wakaazi kwa kufeli kutilia maanani masharti ya kuzuia ugonjwa huo. Anasema serikali yake imepoteza wafanyikazi watatu wa kaunti kutokana na virusi hivyo, huku wagonjwa 114 wakiwa wamelazwa hospitalini kufuatia virusi hivyo.
We have observed neglect in terms of following some of the protocols. In a number of burials that are taking place in this county, it is really very, very sad that we are not adhering to the number that has been given of 50. 50 well-spaced mourners who the protocols indicate must be family members. Unfortunately, we have continued to see surging numbers. We do understand our traditions allow us and push us towards that direction. But for heaven's sake, let me remind the people of Nyeri that it is key that we avoid these crowded places.
Na tukielekea Nairobi, mahakama ya Nairobi Jumanne ilimwachilia huru mwanaharakati Edward Mtemi aliyeshtakiwa kwa matumizi mabaya ya mtandao na kusambaza picha za rais iliyokuwa na ujumbe unaodhaniwa haukufaa kufuatia mkopo wa IMF kwa serikali ya Kenya.
All of you, plus Mr. Riungu. We come back at 2:50. At this time.
Mahakama iliamuru aachiliwe kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha na kisha kurejeshewa shilingi 500,000 alizokuwa ametoa kama dhamana hapo awali. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Richard Ohallo.
You can have a good conversation with them.